Yako the Deputy President of Kenya ameniambia nikuambie pole, hangefika leo kwa sababu he has a lot of other commitments. Amenipatia pesa yake nikuletea kusaidia matanga. Amesema mkawane na ndugu yako Jacob katikati shilingi 100,000.
Ningependa pia kupeana salamu na mchango na pole ya Musalia Mudavadi ambaye amenituma hapa. Amenipatia shilingi 100,000 niletee Mheshimiwa Tali. Jambo la pili, amesema pole sana. Jambo la pili, vile vile pia mimi kama seneta wenyu nitapatia kanisa shilingi 10,000. Nitapatia pia band shilingi 10,000. Na pia mimi kwa niaba ya Musalia Mudavadi, wananchi ambaye mko hapa, niko na lunch yenu, mtaniona tukitoka. Sasa inafaa huyo Khalwale ajue kwamba pesa ya huko Sugoi haiwezi tushtua. Hata sisi tuko na pesa yetu, tutatumia pesa yetu, hatutaenda huko kuombaomba vile yeye anaenda kuombaomba kule. Sasa msikuwe na wasiwasi, we are under control. Everybody, mtu yote amekaa hapa mpaka aende nyumbani na lunch, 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 lunch. We have capacity bana. Sasa niseme nisiseme? Niongee nisiongee? Bas nyinyi ndio mmenipatia sauti. And I want to tell all Luhya leaders, wale viongozi ambao wananunuliwa na pesa za nje kukuja kusaliti watu wetu. Na mtu wa kwanza, na mimi nimesema leo, unajua Mheshimiwa Khalwale ni kama baba yangu. Mimi siwezi mjibu bana. Unajua baba akikusomea mbele ya watu, wewe unavumilia tu, unaenda nyumbani, utaongea naye kama ako nyumbani, si ndio? Mimi sitajibu Khalwale. Yeye ni kama baba yangu, ninamheshimu sana. I will not answer him, lakini nitamtafuta kwa ile nafasi yetu jioni. Nimwambie Khalwale, ile mandazi kidogo unapewa kule Sugoi isifanye uuze Waluhya. Tunakuomba Khalwale, tafadhali stick to your fellow Luhyas.